إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقاعدنا وقدوتنا ومعلمنا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمون والفقير الذي بعث العمل في قلوب اليائسين واليتيم الذي قاد سفينة العالم إلى شطئ الله رب العالمين. وبعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإن تقواه سبب الفلاح والنجاة في الدنيا والآخرة. قال الله سبحانه في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, unwanu khutbatina alyawm, imma unwani khutba yetu ya leo ni msururu wa khutba ambao kwamba tulianza katika jumaa mbili iliyopita, khutba yenye inwani Abul Anbiya, baba wa mitumi. Nyuma tulijua Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye ndio alikuwa akijulikana kama Abul Anbiya, baba wa mitumi. Tukasema ya kuwa baada halaki qaumi Thamud, baada ya ile qaumu Thamud walipoangamia, qaumu ambao kwamba nabii wao alikuwa ametumiliziwa Nabiyullahi Saleh alayhi salatu wassalam, wa intiqamullahi linabiyihi Saleh, na Allah subhanahu wa ta'ala kumlipizia kisasi kwa yale mengi ambayo kwamba waliomfanyia nabii kama huyo, kaumu kama ile ambayo ilikuwa inajulikana kama kaumu Thamud. Wa min qablihi Nuh, kabla ya Nabii Allah Saleh kulikuwa na Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam, naye pia kaumu yake baada ya kuangamizwa akaja Nabii Allah Hud alayhi salatu wassalam, kaumu yake pia naye wakakosea, wakaja wakawa ni wenye kuangamizwa, ambao walikuwa wakijulikana kaumu Ad. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kutuma Nabiyullahi Saleh alayhi salatu wassalam. Nabiyullahi Saleh kaumu yake wakawa ni watu ambao kwamba walikuwa inaitwa qaumu Thamud, watu ambao kwamba walikuwa wako na kibri, watu ambao kwamba waliokuwa na nguvu ya kisawasawa. Kisa yao nyuma tuligusia gusia kidogo. Amana nnasu waraja al-iman. Baada ya nabii kama huyu, wale watu ambao kwamba walikuwa wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza, ardhi kutingisika chini juu, ikawa Allah subhanahu wa ta'ala akawaachilia kalele, umma kama hiyo ikawa ni yenye kuangamia. Watu wakaja wakawa ni wenye kupata imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yule mtume ambao kwamba alikuwa akiwaongoza akiwaelekeza, wamejua ya kuwa kweli huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa yeye ameweza kuwashinda wale watu ambao kwamba ni jababira, watu ambao kwamba waliokuwa na nguvu, watu waliokuwa na kibri, watu wale ambao kwamba hata hawakuwa wanataka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuangamiza wale ambao kwamba waliobaki wakawa ni wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya dini ikuwe dini ya tauhid, wakawa wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin alkufr sur'ana ma'ad, lakini baada tu muda ile imani imeingia, watu wakawa wamejua Mungu wao, wamekaa wamekaa wamekaa, baadaye wakawa ile hali ya imani ikawa tadrijian inakuja ikawa inapotea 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 mpaka kufri ikaja ikawa ni wenye kujaa katika nyoyo za wale watu. Hawali 1500 kilometrat, Umbali na sehemu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alituma Nabiyullahi Saleh alayhi salatu wassalam, watu wake wakawa ni wenye kuangamizwa, wale waliobaki wakawa ni wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni wenye kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa umbali tu takriban kilomita 1500. Huko pia nayo mengine yakawa ni yenye anza kutokea. Ikhwatul gharra, min ardhi qaumi Thamud, umbali kwa kiasi ya kilomita 1500 kutoka ardhi ya qaumi Thamud, ardhi ambayo kwamba ilikuwa inajulikana kama Madinatul Hijri au inajulikana Madainu Saleh. Kwa saa hii ikawa ni yenye kujulikana sehemu kama hiyo Hijra, umbali tu wa takriban kilomita 1500. Mengine maajabu yakawa ni yenye kuanza kutokea. Ikhwatal gharra, dhahara shakhsu bilqawli lam yasbiquhu alayhim qabl, mwingine huko akaja akawa ni mwenye kutujitokezea na neno ambao kwamba wa kabla yake ambao kwamba waliangamizwa umma wa Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam, Allah akawaachia mvua na ardhi kutoa maji takriban kwa muda wa siku 40, wote wakawa ni wenye kuangamia kwa sababu wa wao kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Akaja Nabii Allah Hud alayhi salatu wasalam, wamemkosea umma wake wakawa ni wenye kuangamizwa. Akaja Nabii Allah Saleh alayhi salatu wasalam, umma wake wakawa ni wenye kuangamizwa. Mwingine bado akawa ni mwenye kujitokezea kwa kauli ambayo kwamba wale walioangamizwa wote hawajathubutu kusema kauli kama hiyo. Leo yeye akawa anajitokezea, yeye akawa huko yadai arububia, akijidai ya kuwa yeye ndio Mungu. Sasa umma ambao kwamba waliomtangulia waliangamizwa, si eti wao wamefikia hadhi ya kusema wao ndio Mungu, la, bal walifanya tu hasharat peke yake machafu, wakawa ni wenye kuabudu masanamu wenyewe, wengine wakawa ni wenye kuabudu nyota na mizimu, watu wakawa ni wenye kuabudu vitu aina tofauti tofauti, wakawa ni wenye kumkosea mtume wao chenye ambao kama anawaelekeza wao hawakuwa ni wenye kufuata Allah subhanahu wa ta'ala. Ile kaumu akawa ni mwenye kuondoa, anaondoa, inakaa analetwa mitume wengine, yule pia nayo wale watu ambao kwamba watakayemkosea Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuangamiza angamiza hivyo hivyo. Huko sasa kunatokea mwingine akawa anakuja na kauli ambayo kwamba ni mzito kuliko yote ambao kwamba waliopita wakawa ni wenye kuangamiziwa juu yao. Ya ikhwatal gharra, jaa wadaa rububia, huyu mtu akaja akaona kwa kuwa cheo ambao kwamba yeye aliyokuwa nayo ni sawasawa, anaistahiki hata yeye kuabudiwa kwa ile hali ambayo kwamba yeye anavyojiona. Ikhwatal gharra, ma lam yasbiquha alayhi ahadun min qabl, kilma ambayo kwamba hakuna hata mmoja ambao kwamba aliyethubutu kusema kabla yake yeye, yeye ndio wa kwanza ambao kwamba anayeanza. Fa arada Allahu an yursila ilayhim abul anbiya, baada ya kuwa huyu mtu amejitokeza ya kuwa yeye anajiona mimi ndio Mungu, wakati huo kaumu kabla yake takriban tatu zimeweza zikawa ni yenye kuangamizwa, na yeye anaona yeye ndio Mungu. Wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala akachagua abul anbiya, baba wa mitume Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, afikishe katika hiyo sehemu ili aweze akaiondoa shirki kama hiyo ambayo kwamba inaendelea sehemu kama pale. Ikhwatal gharra, liyurshidakum ila alhaq wa ila ibadati lillahi alwahid alahad. Allah subhanahu wa ta'ala akawa akataka kutuma Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam sehemu kama pale, ili aweze akaita wale watu kwa kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, aabudiwe juu ya ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah peke yake ambao kwamba hatofaa kushirikishwa na yoyote katika hii mgongo wa hiyo ardhi. Aradat mashi'atullah an yulada khaliluhu Ibrahim fi mantiqatin yusamma Ur. Allah subhanahu wa ta'ala akataka sasa sehemu ambayo kwamba yule mfalme alijidai ya kuwa yeye ni Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala akataka Nabiyullah Ibrahim aende akazaliwe sehemu kama pale. Sehemu hiyo ilikuwa ikijulikana kwa jina ya Ur, ikhwat alqarra, fi ardi biladi rafidin, katika ardhi ambayo kama inajulikana Arrafidin. Imtaddat alyawm hadhihi al-ard jallaha fi Iraq, Suria, Turkiya wa juz'un min Iraq, Iran.
Hii ardhi leo hii ikiwa imejigawanya, hiyo sehemu ambayo kama Nabiullah Ibrahim alitumwa ili aende akaibomoe ile ushirki ambao kama inaendelea, yule mtu ambao kama anajidai yeye ni Mungu, ardhi kama hiyo leo ikawa ni yenye kujigawanya, sehemu kubwa iko katika nchi ya Iraq, sehemu nyingine ikawa na nusu kidogo iko katika upande ya Suria, nyingine ikawa imejigawanya upande ya Turki, na sehemu kidogo imeingia katika nchi ya Iran. Ikhwat al-gharra, Allah subhanahu wa ta'ala akataka Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam aende akazaliwe sehemu kama pale. Wa fi baitin ashabuha ta'budu al-asnam, na Allah subhanahu wa ta'ala hivyo hivyo akataka nabii kama huyu azaliwe ndani ya nyumba ambayo kama wenye nyumba yenyewe wanaabudu masanamu. Katika mji yenyewe yuko mtu ambao kama anaona kwa kuwa yeye ndio Mungu ambao kama anafaa kuabudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala akataka huyu nabii aende akaelekeza wale watu yale ambao kwamba inahitajika katika tauhid ya kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na isitoshe, baada ya kuwa yeye anaenda kupigana na watu ambao kama wanajidai wao wenyewe ni Mungu, anapatikana anazaliwa ndani ya nyumba, nyumba yenyewe pia nayo ni nyumba wenyewe, kuanzia babake wakawa ni wenye kuabudu masanamu pasi na kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyumba hiyo hiyo, licha ya kuwa wao wanaabudu masanamu, wenye kutengeza Mungu yenyewe ya masanamu ni wao wenyewe. Baba mwenyewe ndio ambao kwamba fundi seremala ya kuchonga chonga sanamu ili watu wapelekewe waweze wakaabudu sanamu zile ambazo kwamba baba mwenyewe ndio anaenda kuichonga. Ikhwatal gharra. Na hivyo hivyo, wa fi zamanin qala anhu almufassirun, zama ambao kama yeye amezaliwa ndani yake, mufassirun waliongelea wakina Muhammad ibn al-Hajri at-Tabari anaongea katika kitabu chake cha tafsir, Ibn Kathir al-Qurtubi waliongelea kisas kama hizi katika vitabu tafasiri ya Quran, wakawa wanasema kwa kuwa anna al-malika kana yaqtulu al-mawalida adh-dhukur hifadhan ala mulkihi, wakati ambao kwamba Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam anatakikana yeye aweze kuzaliwa, wakati hiyo mfalme ambao kama yeye wakati hiyo anajidai ya kuwa yeye ndio Mungu, tayari ashapewa ile wale watu ambao kwamba ni munajimun, wanaangalia nyota, wakawa ni wenye kuieleza eleza maneno fulani kutokamana na yale ambao kama nyota inawaambia, tayari washakuja wakamwambia kwa kuwa katika hii mji yuko mtoto atakuja kuzaliwa, na akizaliwa hii ufalme uliokuwa nayo yeye ndio atakuja kukuondolea na mkono wake mwenyewe. Huyu mfalme tayari yeye ako na picha ya kuwa yuko kijana ambao kwamba atakayekuja, na huyu kijana akikuja, mimi hii ufalme nitaweza kukosa. Sasa yeye anajua mimi ni Mungu ambao kwamba anafaa kuabudiwa, cha kufanya ni nini? Yule mtoto asiweze kuzaliwa katika hii mji, kwa sababu akizaliwa nitakuwa shida ni kwangu mimi, hii ufalme niliyokuwa nayo nitakuwa ni mwenye kukosa. Mufassirun sasa wanasema kwa kuwa huyu mfalme chenye ambao kwamba alikuwa anayefanya, anna almalika kana yaktulu almawalida, alikuwa akiwaua watoto wote ambao kwamba anayezaliwa, yani mama yote ambao kwamba anajulikana ni mjamzito, huyo mtu akawa ni mwenye kuchungwa kabisa. Na yote ambao kwamba walikuwa wanaishi katika hiyo sehemu, hakuna, ni haramu mtu kuweza kugusana na mke wake. Yani wameweka kaida, hakuna mtu yoyote kuweza kuingilia mke wake, ili nasli ile uzazi isiweze kupatikana ambao kwamba itakayekuja kumwondolea yule mfalme ufalme ile ambayo aliyokuwa nayo. Mfalme akawa anaua wale watoto ambao kwamba wenye kuzaliwa katika hiyo enzi, lakini katika wale watu ambao kwamba waliokuwa cha kwanza ambao kwamba wanaisimama kumpasha habari kama hiyo mfalme kama hiyo, yuqdimuhum Azar Abu Ibrahim alayhi salatu wassalam, miongoni mwa wale watu ambao kwamba walikuwa wanampea ushauri yule mfalme mkubwa katika hao watu ni babake Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, ndio anayekuja kumwambia yuko mtoto atakayezaliwa katika hii mji, na yeye akizaliwa hii ufalme uliokuwa nayo itaondoka kwa mkono wa yule mtoto. Lakini baba hakuwa anajua kama mtoto yeye ndio atakayemzaa, kwa sababu yeye mwenyewe wakati huo ndio yule mtu ambao kama anaheshimiwa, sababu yeye ndio anayetengeza Mungu wenyewe, Mungu ambao kama zinaabudiwa katika hiyo sehemu, yeye mwenyewe ndio ambao kama anaitengeza. Yule mfalme ambao kama yeye anajidai kwa kuwa hata yeye ni Mungu, huyu akawa yeye pia naye ako na nafasi kubwa kwake yeye, kwa sababu kama anataka kujua kitu ya kesho, yeye anaita Azar, anauliza Azar, anaenda kuangalia ramli yake, anaenda kuangalia nyota zake, kesho anakuja kumwambia kwa kuwa iko ABCD inaendelea.
Sasa Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam anahitajika aweze kuzaliwa sehemu kama pale. Watoto wanakatwa kichwa, mdogo tayari ambao kwamba aliyozaliwa yeye akawa ni mwenye kuuawa. Bibi na bwana hawafai kulala pamoja. Mama ambao kwamba ni mjamzito anachungwa mpaka akizaliwa, akizaliwa tu kijana huyo anakatwa kichwa. Hali kama hiyo ndio Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam Allah akataka kumtuma sehemu kama pale. Ikhwa, hapo Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam mamake akaja akawa ni mwenye kubeba mimba. Mama kama yule akaja akachukua yule mtoto baada ya kujifungua, amejificha katika ile mimba yake ambayo kwamba aliyokuwa nayo, hakuwa ni mwenye kujulikana kama yeye ako na mimba. Na yeye pia naye kama baba ambao kwamba ndio baba yake Ibrahim alayhi salatu wasalam, anajua huyu ni mtoto wangu, hawezi kubali kuweza kutupa mtoto wake hivi hivi kwa sababu ni baba. Wakaficha yule mtoto amezaliwa. Hata kuzaliwa hawezi kuangaliwa katika hiyo mji, lazima atolewe nje na hiyo mji ndio aweze akachungwa yule mtoto aweze akakua, kwa sababu akionekana huyo mtoto atakuwa ni mwenye kukufa. Fa akhfathu ummuhu, mamake Nabiyullah Ibrahim akaenda nje na hiyo mji, akatafuta pango sehemu ambayo kwamba ni shimo, akaenda akawa anaweka yule mtoto wake pale, anaenda akimnyonyesha mtoto, akilala anarudi anaenda kufanya shughuli zake, anajificha jificha, anaenda kuangalia hali kama hiyo. Ndio mama kama yule ameipitia ili alee yule mtoto wake. Famakatha fi halihi hatta kabur. Kisa zinatuambia kuwa nabii kama yule akakaa sehemu kama pale, Allah subhanahu wa ta'ala anamuhifadhi, anamchunga mpaka akaja akawa ni mwenye kukua. Baada ya kuwa huyo amekuwa kiasi, umri imesonga kiasi, hajarudishwa haraka haraka nyumbani. Abda tu yule mtoto ameanza kukua vizuri, muda imekaa, akaja akawa ni mwenye kurudishwa nyumbani, wakati ambao kwamba alionekana hapo penye yeye ako yule mfalme hatotarajia kuweza kuua, kwa sababu huyu tayari hatohesabiwa kama mtoto mdogo tena. Faada ila albilad, nabii kama yule akarudi zake nyumbani. Idh abuhu huwa alladhi yasnau lasnama, anarudi hapo nyumbani, yeye chenye ambao kama anakutana nayo ni watu wanaabudu masanamu, mfalme huko akijidai yeye ndio Mungu. Sasa hapo mambo yakawa ni yenye kuchanganyika, na Allah tayari amemfanya huyu azaliwe kwa lengo moja. Lengo yenyewe ni nini? Hao watu wawache shirki ambao kwamba waliokuwa nayo, wote warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari ile damu ya utumi bado ingali ndani yake, yeye anaona chenye inafanyika hii sio sawa. Ufalme bado utume hajapewa, lakini tayari anaona chenye ambao kama inafanyika hapa hii si sawa. Amerudi hapo nyumbani akaanza kumtumikia babake, kusaidia babake kazi kubwa ambayo kwamba alikuwa anaisimama nayo. Baba anatengeza masanamu, yeye ndio atakuwa ni mwenye kuangalia hii sanamu itakuwa ni yenye kutoa bei gani na ile ingine itakuwa ni yenye kutoa bei gani. Yeye ndio ambao kwamba anaizungusha zile sanamu kuuza. Lakini ile fikra ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimpea mtume kama huyo, yeyote ambayo kwamba anayekuja kununua, yeye anamwambia kwa kuwa ni nani ako tayari kununua kitu ambayo kwamba kisichofaa wala kisiweza kudhuru mtu yoyote. Wengine wakawa ni wenye kuacha kununua, sababu tayari anaambia hii ni sanamu, haiwezi kukunufaisha kwa kitu yoyote. Mwingine kwa ile ujinga aliyokuwa nayo akawa ni mwenye kuiendelea kununua. Wa baada fitratin min az-zaman qama Ibrahim biwajibihi kanabiyin yurshidu ummatahu ila tauhid. Baada ya kuwa tayari amekuwa sasa, Nabiullah Ibrahim akasimama na jukumu yake ile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu yake amemleta pale ya kuelekeza watu katika tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fabadaa fi tanjim, Ibrahim alayhi salatu wassalam akaanza kukemea ile ama ile kile ambacho kwamba wao walikuwa wakiangalia sana kutokamana na nyota, mwezi na jua, ambayo kwamba ilikuwa ikiwaelekeza kutokamana na kujua masala fulani ya ushirikina.
Wa islahi aqidatihim, na kuitengeza zile itikadi zao ambazo kwamba waliokuwa nayo. Qala taala, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akielezea akisimulia namna gani Nabiullahi Ibrahim anasimama kuelekeza ummati wake wawache kutokamana na kuangalia nyota na kuiongelea mambo ambayo kwamba hayafai, kuangalia mwezi kuiongelea mambo ambayo kwamba hayafai. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma janna alayhi al-lailu raa kawkaban qala hadha rabbi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma janna alayhi al-lailu raa kawkaban qala hadha rabbi. Sasa Ibrahim anataka kufahamisha umma wake vipi wanafaa kuacha hizi kuabudu masanamu na majua, waweze wakarudi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Usiku iko kitu ambacho kwamba ilikuwa ikijulikana kwa lugha ya Kiarabu Samira. Samira ni usiku, watu wakawa wanasanyika, wanawasha moto hapo nje, wanakaa wakawa wanapiga stori kati ya usiku. Sasa watu walipokuwa wamekaa wakawa wanapiga stori, sasa Ibrahim anataka kufikisha meseji yake ile ambayo kwamba ndiyo ya tauhid ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiku wakiwa wanakaa hivyo, Ibrahim, Nabiullah Ibrahim, falamma janna alayhi lailu raa kawkaban, usiku ilipoingia akawa ni mwenye kulala, akaangalia nyota. Qala hadha rabbi, akaambia kwa kuwa hey, Mungu ndio huyu hapa. Katika ile nyota anaangalia ile nyota kubwa, anaambia ndio huyu hapa Mungu, kwa sababu kwao ilikuwa inajulikana, wako watu ambao kama wenye kuabudu manyota, wako watu ambao kama wenye kutumia zile nyota ili iwaambie yale ambao kama ni ya kesho na kesho kutwa. Sasa yeye anataka kuipoteza zile itikadi zote mbaya, anaambia kwa kuwa hadha rabbi, huyu ndio Mungu sasa. Na ufahamu kwa kuwa yeye kusema hivyo si eti yeye anaitakidi ile nyota kuwa ndio Mungu. Tayari Allah subhanahu wa ta'ala ashatuambia katika sura nyingine, Suratul Anbiya, anasema walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl. Ibrahim kabla wakati hiyo tayari Allah subhanahu wa ta'ala ashamuongoza, ashafunza ya kuwa wewe ni kama mtume ambao kwamba unafaa kuongoza hawa watu, si eti yeye anaitakidi zile nyota ndio kama Mungu yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma afala qala la uhibbu al-afilin, ile nyota kuondoka, anasema kwa kuwa mimi siwezi kuabudu kitu ambacho kwamba chenyewe kiko na uwezo wa kuondoka. Hiyo ni message anataka kupeana. Nyota alipoona anasema huyu ndio Mungu. Nyota kuondoka anasema yesi hawezi abudu kitu ambacho kwamba chenyewe kinaondoka. Sasa anataka kuweka katika akili Mungu anafaa kubaki, Mungu si kigeugeu, saa hii atapatikana na wakati mwingine hakuna. Falamma raa alqamara bazighan, siku nyingine ya pili wakawa wanakaa hivyo hivyo. Alipoona sasa mwezi, jana ilikuwa nyota, leo akawa ameangalia ni mwezi. Alipoona mwezi ambao kama inaangara vizuri vizuri, qala hadha rabbi, huyu ndio Mungu sasa, kwa sababu huyu ni kubwa kuliko yule mwingine ya jana. Falamma afal, ile mwezi kuzama, qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi dhalin, anasema kwa kuwa hii falamma afal, ile mwezi kuondoka, anasema kama Allah subhanahu wa ta'ala hatoniongoza hatonifunza Mungu wa kweli ni upi, mimi nitakuwa pamoja na wale watu ambao kwamba waliopotea. Tayari ni message tayari ashaweza kufikisha. Falamma raa shamsa bazighan, mchana kufika, jua kuchomoza, qala hadha rabbi hadha akbar, anasema kwa kuwa Mungu ndio huyu sasa. Wachana hii yote ambayo kwamba jana na juzi sisi tulikuwa tukiangalia nyota na mwezi, hiyo ilikuwa ni kidogo sana. Hii ambayo kwamba inayewaka hii jua kuonyesha hii ndio Mungu ya kweli sasa. Falamma afalat, jua kuzama jioni, qala Ibrahim anasema ya qaumi, e watu wangu msikize sasa, inni bariun mimma tushrikun, hakika mimi niko mbali na kile ambacho kama nyinyi mnashirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala, siko pamoja na nyinyi. Si nyinyi mlikuwa wengine wenu wanaabudu jua, wengine wanaabudu nyota, wengine wanaabudu mwezi, mimi siko pamoja na nyinyi. Inni, hakika yangu mimi, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifa, hakika mimi nimeelekeza nyuso yangu, nimeelekeza ibada yangu yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambao kwamba aliumba mbingu na ardhi, hanifa ni hali ya kugura dini yote mbaya, dini yote chafu. Wama ana min almushrikin, mimi siko miongoni mwa wale ambao kwamba wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayari ameshafikisha message kwa hii umma. Hapo tayari ameshaonyesha maukifu yake, msimamo wake, chenye ambao kama wao wanaabudu yeye hako pamoja na wao, yeye hawezi kuabudu kile ambacho kwamba wao wanaiabudu. Fabadaa bida'wati abihi, hapo ndipo sasa akaanza kuita babake, namna gani babake atatoka katika kutengeza masanamu ili aweze akaabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walhal ikhwat algharra, wakati hiyo yeye akawa anafanya hivyo, anajaribu kuiokoa umma wake waweze wakawa ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Anageukia babake kutaka kujaribu babake pia naye atoke katika hii dini mbovu aweze kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walhal almaliku taghi yastamiru bitaghah, huko yule mfalme mwingine pia naye akiendelea kutokamana na ile mabaya ambayo kwamba aliyokuwa anayefanya, wa taabidi nas, na kufanya watu wakuwe watumwa wake. Qala taala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Allah subhanahu wa ta'ala anaambia Muhammad salawatu rabbihi wasalamu alayhi, waambie ummati wako, wasimulie ummati wako kisa ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Innahu, kwa sababu huyu nabi kana siddiqan nabiyya, alikuwa ni mkweli kisawasawa, alafu alikuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, yote ambayo kwamba alikuwa akiambia watu wake. Idh qala li abihi, pale ambapo kwamba nabii kama huyu aliambia babake, ya abati, ewe babangu, lima taabudu ma la yasma'u wala yadhur wala yughni anka shay'a. Wakati ambao kwamba yule kijana anakuja anasimama mbele ya babake, anataka babake awache ushirikina amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, huko akamwambia babake, ya abati, e babangu, lima taabudu ma la yasma, kwani babangu unaabudu kitu ambacho kwamba hakisikii, wala yughni anka shay'a, wala haiwezi kukusaidia na chochote ambacho kwamba unahitajia. Sababu walikuwa wanakuja kwa zile masanamu, masanamu zilikuwa mingi kiasi ambayo kwamba kila haja iko na sanamu yake. Kama wewe unatafuta mtoto, iko sanamu ambayo kwamba unaenda kuabudu. Kama wewe unataka chakula, iko sanamu ambayo kwamba inahitajika wewe uende kuiabudu. Yani kila sanamu iko na sababu zake za kuwekwa. Sasa yeye anakuja kumwambia babake, babangu, kwa nini wewe unaabudu kitu ambacho kwamba yenyewe haisikii hata ukiomba, haiwezi kukunufaisha na chochote ama kukudhuru na chochote ambacho kwamba utakayeweza kuiomba? Kwa nini babangu unaabudu kitu kama hiyo? Ya abati, e babangu, inni qad jaani min alilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdik. Anamwambia e babangu, anamuita kwa njia ile ambayo kwamba ya kunyenyekea, njia ya kuonyesha upole na heshima ya daraja ya juu kabisa. E babangu, inni, hakika yangu mimi, qad jaani, imenikujia mimi, min alilm, ufunuo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amenifunza jambo fulani, jambo ambalo kwamba ma lam yatika, ambao kwamba wewe huyajui na haijaweza kukufikia. Fattabi'ini, nifuate mimi, ahdika, nitakuongoza siratan sawiya, njia ambayo kwamba iliyonyoka. Wachana na kuabudu hizi masanamu, nifuate, kwa sababu mimi Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashanipea utume ambao kama iko na uwezo wa kukuokoa wewe kutokamana na yale ambayo kwamba unayafanya. Ya abati, e babangu, inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahmani fatakuna lishaitani waliya. Mtume kama huyu anamwambia ewe babangu, inni, hakika yangu mimi, akhafu an yamassaka adhabu min arrahman, mimi nachelea naogopea wewe ukuje kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fatakuna lishaitani waliya, ukuwe pamoja na shaitani ndani ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukuje ukawa mfuasi wa shaitani uadhibiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Naogopa babangu usiwe ni mwenye kuja kuadhibiwa, nifuate niweze kukuokoa kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Waswahili wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Babake baada ya kuwa amejaribu kuraiwa, anajaribu kuitwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, anajaribu kubembelezwa awache kutengeza masanamu ambazo kwamba haimsaidii chochote. Mwenye akili anajua ya kuwa tayari ako na akili yake timamu, ye mwenyewe ndio anaenda kuchonga zile sanamu, ye mwenyewe ndio anaitengeza, alafu anaenda Uzia wengine, wale wengine wakawa ni wenye kuabudu, hata yeye anaenda kupigia magoti hiyo hiyo sanamu ambayo kwamba yeye mwenyewe anatengeza, alafu akawa ni mwenye kuja kuomba. Hakuna akili. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema wako watu ambao kwamba wako na masikio lakini hawasikii nayo, wako na akili ambao kwamba hawezi wakafikiria nayo. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam anakuja akawa ni mwenye kufunza babake namna gani huyu baba anawacha kufru ili arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Isma ijabata li abi, sikiza hebu baba kama huyo anakuja kujibu mtoto wake nini. Qal, baba sasa anasema qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Baba amekuja na hasira kisawasawa sasa, anakula mori juu ya mtoto wake, anamwambia nini? Anamwambia qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, wewe unazidharau hizi miungu zangu, wewe unataka kuipinga hizi miungu ambayo kwamba sisi tunayaabudu. Baba tayari anajaribu kukemea yule mtoto wake tena. Qala araghibun anta an alihati, wewe tena umeichukia huipendi tena ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Anamwambia sasa Ibrahim, la in lam tantahi, usipokomeka na ukarudi kuja kuabudu na sisi hizi Mungu ambao kama sisi tunayaabudu, la arjumannaka, hakika nitakupiga wewe jiwe. Angalia baba daraja ambayo kwamba yanafika. Kijana anamuita katika sulh, katika faida yake mwenyewe baba, lakini yule baba akawa jawabu yake akawa anamwambia kukuwa la illam tantahi, usipokomeka na hii maneno ambayo kwamba unayetembea nayo, la arjumannaka, nitakupiga wewe jiwe, wahjurni maliya, niondokee kabisa. Kama wewe hutokuwa pamoja na sisi katika kuabudu hizi ambao kwamba sisi tunaabudu, wewe kuanzia leo hatuko pamoja na wewe. Baba anakaa na mtoto wake. Hebu fikiria, Allah subhanahu wa ta'ala ameleta huyu mtume ili mtume huyu aweze kuokoa hii qaum kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kawaida familia ndio wa kwanza ambao kwamba wenye kukushikilia ndio wewe kesho uonekane na mwingine. Familia sasa wamekutupa huko ambao kwamba unakoelekea kwa wengine, hakuna yeyote ambao kwamba anasimama na wewe. Familia yenyewe tayari wameshakuacha, itakuwa hali gani? Ikhwatul qarra. Qal Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, jawabu yake sikiza, baada ya kuwa baba amemfukuza, anasema salamu alayka saastaghfiru laka rabbi, anamwambia kwa kuwa baki na amani baba, hakuna tatizo. Saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea Allah subhanahu wa ta'ala, innahu kana bi hafiya, kwa sababu siku zote Allah subhanahu wa ta'ala ako pamoja na mimi na atakuwa ni mwenye kunihifadhi. Sasa mimi nitakuombea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akutoe katika hii hali ambayo kama wewe uliokuwa nao, ili uweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'tazilukum wama tad'una min duni llah wa ad'u rabbi asa an la akuna bidu'ai rabbi shaqiya. Na akamwambia kwa kuwa hivyo ulivyotaka mimi tayari nawaondokea, sitokuwa pamoja na nyinyi tena. Wama tad'una min duni llah, pamoja na hiyo ushirikina ambao kama nyinyi mnayafanya. Wa ad'u rabbi, nitabaki kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, asa an la akuna biduai rabbi shaqiya, huenda ikawa nikikithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala nisije nikawa muovu kama nyinyi ambao kama mnavyofanya. Sasa Ibrahim ameamua yeye mwenyewe kujiondoa katika hii ukoo ambao kwamba babake tayari amemkana, akamwambia wewe kama hutoacha mimi nitakupiga wewe mawe na uniondokee kabisa. Na Ibrahim maukifi yake anamwambia mimi siwezi rudi katika ushirikina ambao kama nyinyi mnayofanya, mimi najiondoa hapo. Ibrahim anajitoa katika watu wake. Hebu fikiria wewe taswir huko nje chenye ambao kwamba atakayekuja kupatana naye itakuwa aina gani? Lakini usisahau hapo nyuma tulisema kwa kuwa akamwambia saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Toba anakuja kuijibu kwa kuwa huyu tayari yeye ashawachana na babake. Je, wewe mzazi wako ambao kwamba pengine ni kafir, amekufa katika ukafiri, je, unaweza kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala? Atamuombea nini? Amuombea Allah amuingize janna? Baba ambao kwamba yeye ndio anayetengeza masanamu anawaambia watu waweze kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim anasema mimi nakuombea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaijibu masala kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma kana linabiyin walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma kana linabiyin, haitowezekana kabisa kabisa kwa mtume yoyote, walladhina amanu, na wale ambao kwamba wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mimi na wewe, an yastaghfiru, waweza wakamwombea, lilmushrikina, kwa wale watu ambao kwamba wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, walau kanu uli qurba, hata kama ni watu wao, min ba'di ma tabayyana lakum annakum ashabul jahim, baada ya kuwa wao wameshajua hao ni watu wa motoni. Ibrahim baada ya kujua msimamo wa babake akajua kabisa huyu hana gea ya reverse ya kuweza kurudi nyuma, ameamua kuchukua ukafiri awachane nayo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema, wama kana istighfaru Ibrahima liabihi, haikuwa ile ombi ya Nabiullahi Ibrahim kutaka kumwombea babake, ikhwa, illa isipokuwa an mau'idatin wa'adaha iyahu, ilikuwa ni ahadi tu ambayo kwamba alikuwa amemchukulia. Yani alikuwa anamwambia mimi nakuombea babangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuongoze. Ilikuwa ni ahadi ambayo kwamba anamwekea babake. Baba akigeuka, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe, kwa sababu mtume huyo atamwombea babake msamaha. Yani huyo babake angerudi tu nyuma akasema mimi tayari nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yule nabii anasimama kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo kwamba babake alikuwa akiongelea kutoka kuna na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuwa ni mwenye kusamehe. Si eti kwa kuwa Nabiyullah Ibrahim alikuwa anataka kumwombea babake, la. Aya inaonyesha falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu inna Ibrahima laawahun halim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sasa, falamma tabayyana lahu, ilipombainikia Nabiyullah Ibrahim annahu aduwwun lillah, kwa kuwa babake ni adui ya Allah subhanahu wa ta'ala, tabarra'a minhu, alitengana naye kabisa na akawachana na ile dua ambayo kwamba alikuwa amemuahidi kumwombea. Ni kuonyesha kwa kuwa Ibrahim hajamuombea babake. Na hii inatufunza kabisa, kama mzazi pengine amekufa katika ukafiri, wewe huwezi kumwombea, sababu sijui utamwombea ndio afanyiwe nini. Tayib, Ibrahim alayhi salatu wassalam akawa ni mwenye kujaribu kujitenga na hii familia. Sasa amejaribu kujitoa katika hii ukoo kabisa kabisa, na akawa anaona kwa kuwa huyo hata babake hafai, akawa ni miongoni mwa wale watu wa kuombewa. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman alihatan inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Nabiullah Ibrahim sasa alipoona msimamo wa babake, babake hako tayari kurudi kusapoti yeye, hako tayari kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaona kwa kuwa ni lazima message ya Allah subhanahu wa ta'ala ifike. Hapo hakuna cha baba sasa, message lazima ifike jinsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka. Ndipo maana unaambiwa baba nyumbani, wewe pengine ni tariku swala, unamwambia mambo ya swala hakuna, wewe enda tafuta riziki yako kivingine, usijaribu kukula chakula hapo. Baba huyu Nabiyullah Ibrahim ameona baba maukifi yake, akaona kwa kuwa hapa hapana, mimi siwezi kuishi na familia kama hii. Anajaribu kujitenga, na alipojitenga ni lazima message ifike kuanzia babake na mwingine. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh qala Ibrahimu li abihi, pale Ibrahim alipomwambia babake akamwambia nini? Liabihi Azara atattakhidhu asnaman alihatan, wewe unachukua masanamu kwa miungu yako. Inni araka, hakika mimi nakuona, wa qaumaka, pamoja na watu wako, fi dhalali mubin, muko katika upotevu wa hali ya juu kabisa. Sasa ile ya babangu tafadhali kuja imeisha.
Mimi tayari naona kwa kuwa wewe na watu wako nyote ile upotevu mko ndani ile hali ya juu kabisa. Qalu, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qalu ajitana bilhaqi am anta min al-la'ibin, wewe Ibrahim sio baba. Sasa watu ambao kwamba ndio walikuwa wanamuuliza Ibrahim, wewe Ibrahim, chenye ambao kwamba unaiongelea ni kweli ama wewe uko katika mchezo mchezo tu yako? Qal, Ibrahim akamwambia, bal rabbukum rabbu samawati wal ard, bali mola wenu ndio yule Mungu aliyoumba mbingu na ardhi, alladhi fatarakunna wa ana ala dhalikum min shahidin, na mimi juu ya hili nashuhudia kabisa, naweza kuiapia Allah yule ndio ambao kwamba mnayefaa kuabudu, si hii ambao kwamba nyinyi mnayekaa kuabudu. Fakathura al-a'da, tunaambiwa uadui ikawa mingi zaidi, kwa sababu familia wamemtenga huko nje, hakuna mtu yoyote ambao kwamba amemnusuru, anamhitajia mfalme huko pia naye kivingine, yeye pia naye ni Mungu kwa watu wake. Shida juu ya shida zikawa ni yenye kuanza, ikhwatal ghurra. Walam yatakas fastamarra fi tablighi bililmi walmantiq. Nabiullah Ibrahim hajarudi nyuma, hajaogopeshwa na hiyo mawqif, akaamua kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akaja akawa ni mwenye kutumia elimu na usemi chenye ambao kwamba anayongea ili iweze ikaathiri watu, watu waweze wakabadilisha ile msimamo ambao kwamba waliokuwa nayo. Hapo ndipo akaapa, watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, wallahi naapa mimi nakuja kuzivunja vunja hizi misanamu zenu. Hawaambii direct, nyuma aliwaambia nyinyi mnaabudu kitu ambao kwamba haiwafai chochote. Babangu, wewe na watu wako mnaweka hizi masanamu kuweza kuabudu, mimi naona nyinyi mko katika upotevu kabisa. Na wao wakawa wanamuuliza ukweli unaongelea ama ni mchezo wako? Kimoyomoyo anaambia wacheni, mtakuja kujua hizi masanamu uliokuwa nayo yote nitahakikisha nitaivunja vunja. Allah subhanahu wa ta'ala akawa anatuambia katika kisas, wanasema siku ilipofika ya sherehe kama Idi yao, watu wametoka manyumbani wanaenda sherehe, na kwa kawaida ambao kwamba waliokuwa nayo, kabla ya kuenda katika kiwanja ya sherehe, kila mmoja anabeba chakula, mwenye kubeba vinywaji anapeleka katika ile nyumba ya maabadi, anaenda kuweka vitu vyao, chakula yao, ili wakitoka huko shereheni wakirudi, hizo chakula zitakuwa zimeombewa na zile sanamu, zile chakula zimepata baraka ya ile masanamu. Ndio watu wakaa, kila mmoja anachukua sahani yake anakula. Sasa kila mmoja ameleta hapa. Wale mufasirin walikuwa wanasema kwa kuwa ndani ya hiyo nyumba kitu ambayo kwamba ilikuwa imenona sana ni panya, kwa sababu zilikuwa zikukula vizuri zaidi. Sasa watu Idi ilipofika, kila mmoja ametoka ameenda zake Idi. Nabiullah Ibrahim tayari ashaapa atavunja vunja yote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faja'alakum judhadan illa kabiran lakum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa kuwa Ibrahim nyuma yao alikuja kuingia katika ile nyumba, alivunja vunja zile masanamu zote, illa kabiran lahum, isipokuwa yule sanamu kubwa ambao kwamba wao walikuwa wakiitwa Hubal. Huyo akachukua ile shoka ambayo kwamba aliyevunja vunja na hizo zingine akatundika juu ya bega yake akawacha hapo, na hizo zingine zote zilikuwa zimevunjwa ikawa ni yenye kuweka chini. Baada mashaqatin, Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum ilayhi yarji'una, ili wakirudi kwa hizi masanamu waweze wakaikuta sasa jinsi ambayo kwamba Ibrahim aliwafanyia. Si eti Ibrahim anavunja atoroke, la, yeye lengo yake ni nini? Anavunja ili wafunze hawa watu, hizi si miungu na watu wenyewe hawampendi. Sasa wewe unaichukuliaje? Miungu yao zimevunjwa na wao wanakuja kuiona, na katika hiyo mji mzima mtu ambao kwamba anaichukia hizo Mungu ni Ibrahim peke yake. Akili itatuma nani alizovunja? Baada mashaqati al-yawm fi al-haflat wal-masrahiyat ada al-qaumu yanaluna al-barakata min alihatihim, baada ya kuwa wamechoka huko katika kesha zao, baada ya kuwa wametabika katika zile sherehe zao, wakawa jioni wanarudi huko, wakawa ni wenye kukimbizana, wanakuja kuchukua baraka kutokamana na zile miungu zao, zile chakula ambao kwamba walioweka, ili mtu akule aweze kupata baraka, ama mwingine aweze kuomba chenye ambao kwamba anayetaka aweze kupewa.
Liyajudu taama ruhi waduaa minhum, ili waweze wakapata ile chakula cha kiroho kutokana na hizi masanamu na ile dua ambazo kwamba kila mmoja na haja zake akawa ni mwenye kuja kuomba. Lakini maal asaf, wanakuja kufungua nyumba ya maabadi zao, wanapata sanamu zote ziko chini. Sasa hapo usiulize mwenye kupiga kalele, mwenye kulia, mwenye kugaagaa chini, kila mmoja na vituko vyake hapo ndani. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema qalu man faala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin, wakasema kwa kuwa ni nani aliyefanyia miungu zetu hizi? Hakika huyu aliyefanya, huyu amefanya dhulma ingine kubwa zaidi, tena kubwa zaidi. Ikhwa, wamekuja wamepata kwa fikra tayari tunajua kukuwa huyo sio mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwa kuwa qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumesikia kijana ambao kwamba aliongelea hizi masanamu zetu, huyo kijina yake anaitwa Ibrahim. Wakasema leteni, iteni hapa mbele ya watu hapa, ndipo aweze akaweza kuyajibu. Kwa nini ameweza kuyafanya hayo na mengine, inshallah tutakuja kuijua katika khutba ambayo kwamba itakayekuja.